Bwana ni Nandy na ameshare vipande tofauti tofauti kipindi anaanza mziki. Hello guys, welcome back to my channel. Kama ni mpya kwenye hii channel basi usisahau kusubscribe, ku like and comment. And let's get right into the video. Wasanii mbalimbali kabla hawajatoka kwenye muziki ama chochote kwenye sanaa yoyote, lazima mtu anakuwa akajitafuta kwanza, kuna njia akapitia ndio amefika alipofika sasa hivi. Na hizi ni clip za msanii wetu pendwa kabisa Nandy, Official Nandy. Ameshare the way alivyokuwa na struggle mwanzo. Well, siwezi kuita sana struggle, lakini ni part ya kujitafuta kimuziki. Kama mnavyoona hapo live performance hizo kwenye sehemu za starehe nini, watu walikuwa na enjoy sana na muziki wake pia ulikuwa unapendwa. Well, na hata appearance yake hapo mnamuona kamwili kake kadogodogo, bado hajaolewa, bado hajampata naye hapo, bado hakuwa na mtoto hapo, kwa hiyo mwili wake mnaona hapo mdogo mdogo, kapotable fulani hivi.
Ya
Well, na pia nitawawekeeni msikie hii audio alivyokuwa anaimba huko. Na hapa alikuwa anaimba nini, nitawawekeeni msikilize vizuri, muenjoy. Lakini ya kwenye maisha lazima ukumbuke ulipotoka ili uweze kumove forward, unatakiwa ukumbuke ulipotoka. Hebu angalieni kama hii video hapa alikuwa chembamba kadogo dogo. Okay guys, let's watch this video and enjoy.
Madeni uloniachia nashindwa kulipa, we maksura wa moyo wangu baba ndiye uliyeniacha mimi njia panda, umeondoka na moyo wangu baba.
Well guys, huyo ndio msanii wetu Nandy. Lakini sasa hivi thank God yuko kwenye game katulia na anafanya vizuri sana, yani wanachuana huko. Na sio vizuri tu kwenye game, lakini yuko na familia yake, katengeneza familia yake, yuko na Billnass, yuko na mtoto wake. Pia katengeneza kamwili kake kidogo kamekuwa kazuri. Ukiachana ku gain weight, yani kutoka alivyo hapo na sasa hivi, kutoka alivyo zamani na sasa hivi ni different, lakini pia katengeza pia kidogo kashapo kake kamekaa vizuri, ila wasanii hawapendi sana kuadmit hichi kitu kama wametengeneza miili yao, wameifanyia surgery, lakini ukweli ndio huo tunaujua. And Nandy ni msanii mzuri sana na ako na fans wengi. Hata mimi nikiweka hapa video za Nandy basi huwa ziko na fans wengi, yani watu wengi sana. Nandy and Zuchu watu wanawapenda sana kwa sababu wao ndio wako top always, yani wao wanashika namba moja kwenye hii game ya Bongo Flava. Ama nyinyi mnasemaje? And sio tu wanashika namba moja ama vipi, lakini pia wana sauti nzuri. Nandy ana sauti nzuri ya kushawishi, yani ya kushawishi watazamaji, wasikilizaji. Na wewe kama ni fan wa Nandy basi weka comment yako hapo chini, drop your comment, say anything about Nandy. Mnaonaje muonekano wake huo wa zamani na wa sasa hivi, kabadilika kwa asilimia ngapi? Me on my side I can say ka change a lot. Na ukishaweka comment yako hapo chini basi usisahau kusubscribe, kulike. Pia weka notification yako on ili usipitwe na update mbalimbali za mastaa nikiposti hapa kwenye hii page. Malizieni hapa na hii.